Long live the clan. So my guys nasema ati mapo yangu imekuwa kubwa bana. Hey, hey, wewe, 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 na msiambie mtu.
Wagwan, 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 wagwan. So, tunasemanga long live the clan. Na nikisema long live the clan ni kubaya, ni kubaya. So, tunajua King Kalala. King Kalala ni dem amekuwa hapa hivi kwa internet akipatia madem mwingine hype. Like ni ule mse mwenye amekuwa mtrue. Yaani ule mse mwenye apendangi uongo, ati sijui ati madem sijui ati unafika restaurant sijui unajifanya sijui kule. Yeye alikuwa anasema yeye anakula. Alafu ni mse amekuwa open about maneno hizi za ku have sex na anything to do with life basically. Like yeye ako anajifanya ati kaa badi, like alikuwa anaishi kaa gangster, kama mse wa ghetto yani. Ya vibe yake ilikuja ikabamba wasee wengi, like vile alikuwanga yani mse mwenye atambui, na all of a sudden tukaona tu amedisappear. Na vile alirudi vile, okay, ni huyu dem alikuwa anafanya kazi na Three Men Army, tunamjua pale hivyo NRG, na bado kwa ma podcast za Three Men Army amekuwa akiappear pia. So imekuwa long before tuone akiwa amepost video, alikuwa ameenda pale hivyo mitini. So juzi juzi akatokea ya kwanza akarecord video, wasee waka notice mapua kidogo imevura, na comment section ilikuwa manze umevura mapua, umevura mapua. Sasa jana akatokea kwa video, alianza tu akiwa anaongea vizuri sana, akisema, aki explain why mapua imevura. Kurudisha tu kamera nyuma, sema mimba. Okay, kitu ya kwanza najua ndio unajiuliza, nani alipea King Kalala ball? Nani? Nani? Mi niko sure ni mamba fulani tu amemedi tu mahali na anafaa tuambie siri. Unajua King Mamba anatupatia tips za kuteka mabaddies. Na niko sure huyo ni mamba mmoja wetu ako na hiyo tip. Anyway, anatumake proud na anatuwakilisha. We are so proud of you Mamba, mwenye ambaye umepatia King Kalala ball. Acha atulie. Enyewe mimba, msichana ukipatiwa mimba, mimba ndo dawa ya wanawake basi. Wewe imagine King Kalala venye yako ananyamaza. Huyu mtu alikuwa anabishana na wanaume watatu. Mimba imemnyamazisha. Yenye ni mbaya. In which tunasema congratulations to you King Kalala. Sisi mafans wako though tuko heartbroken manze, juu tulikuwa tunatarajia maybe in future kuna kitu ita work. Yeah, na okay, wanasemanga ukipata mtoi si kumaanisha ati hata kama uko na mtu ati utapata mtu mwingine. Okay, hiyo ni mimi just motivating myself. Yeah. So guys, ako pregnant na ameprove ako pregnant, si scam. Yeah. We are so heartbroken but hakuna kitu tunaweza fanya. Na ndio imekuwa video yetu ya leo. Kama unapenda content, subscribe hapo hivyo.